Waswahili wanakwambia kama mbwai iwe mbwai, kama nini iwe nini, lolote liwe, mambo fresh tu. Hiki ndiyo ambacho unaweza kukizungumza kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya Young Africans kwa sasa hivi, baada ya rais wa Yanga Engineer Hersi juzi kulipapatua zito ya kwamba nani msemaji wa Young Africans, na mjadala mizito ikatua kwenye kila sehemu, kila idara, wakawa wanalizungumzia hilo tu, na ndio hichi kimefanya leo nije hapa nikupe za ndani ambazo naamini hautaweza kuzipata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa hapa, kubwa zaidi ambalo Haji Sunday Manara ameamua kulifyatua. Young Africans wanakuambia kwamba moto unafukuta chini kwa chini baada ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said juzi kulipapatua zito baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kwenye mahojiano dhidi ya kipindi fulani cha media fulani, alizungumza ya kwamba aliulizwa ya kwamba kati ya Kamwe na Haji Sunday Manara ni yupi msemaji halali tumtambue wa Young Africans. Lakini ukumbuke ya kwamba miezi michache iliyopita, nazungumzia kama mwezi mmoja uliopita, baada ya hukumu ya Haji Sunday Manara kumalizika, Haji Manara alijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kuzungumza wazi na kujitangaza wazi ya kwamba yeye ndiye msemaji wa Young Africans. Lakini hata ukipita katika peji bio yake ya Instagram, ukipita pale amejitambulisha kama msemaji wa Young Africans. Hata sasa hivi ukipita, yeye amejitambulisha kama msemaji wa Young Africans. Na wapo ambao waliamini ya kwamba ujio wa Manara kama unaweza ukamuondoa ndani ya Yanga, na wengi waliona hivyo. Baada ya Manara kujitambulisha kwamba ndiyo msemaji wa Yanga, Kamwe alitangaza kujiuzuru. Wengi wakasema ya kwamba ama inakuwaje? Mbona kama watu washaanza kumuelewa Ally Kamwe katika kipindi hichi ambacho Haji Manara alikuwa yuko kifungoni, inakuwaje aondoke aingie Manara? Kwa asilimia kubwa wengi walikuwa wanakuambia hapana. Kwa comment nyingi na asilimia kubwa na maoni ya wengi wanakuambia ni vema Kamwe aendelee katika kitengo hicho na Haji Manara atafutiwe sehemu nyingine. Kama sio kutafutiwa sehemu nyingine, basi atulie tu nje ya mchezo, amwachie kijana aendelee na kazi hiyo na vijana waendelee na kazi hiyo, kwani wamefiti vizuri na vilivyo kabisa. Sasa kubwa ni hii leo, tukumbuke majira ya asubuhi Manara aliongea ya kwamba aliulizwa tena kwamba ulisikia kauli ya rais wa timu yako Young Africans alichokizungumza juzi ya kwamba Ally Kamwe ndiyo msemaji wa Young Africans, na wewe mpaka sasa hivi kwenye bio yako pale Instagram umejitambulisha kwamba ni msemaji wa Yanga. Sasa wewe vipi, wewe ni msemaji gani? Ikiwa rais wa timu yako amekukataa, amemzungumzia mtu mwingine ambaye ni Kamwe ndio msemaji ambaye anatambulika. Alichokizungumza Haji Manara akasema ya kwamba rais wa timu yake amezungumza hivyo, hawezi kumpinga kwa sababu yeye ni mwanachama na shabiki wa Young Africans na anaheshimu maamuzi ya Engineer Hersi, rais wa Yanga, na atakifuata kile ambacho anakisema. Na akazungumza kwa kueleza tena kwamba akaulizwa tena kwamba kuna majukumu mengine ambayo yanaelezwa utapewa, je, uko tayari? Manara akajibu akasema ya kwamba hata wakanipa majukumu hata ya kuwa kiongozi wa kusimamia usafi ndani ya Young Africans, mimi niko tayari kwa sababu ni Yanga, mimi nitatekeleza kwa sababu ni mwanachama wa Yanga na nina mapenzi ya Young Africans. Lakini watu wakashauku kidogo kutokana na kile ambacho Haji Manara alikizungumza. Hakuwa Manara yule ambaye wengi wamemzoea, alikuwa mtu ambaye ameshuka, lakini pia alionekana mtu ambaye kuna kitu kiko ndani yake. Maswali mengi yakaanza kujaa kwa watu, hapa kuna tatizo ndani ya Young Africans. Lakini siku ya juzi ukumbuke kwamba kuna content fulani ambayo niliipandisha, moja kati ya comment nyingi ambazo zilikuja wakasema wewe jamaa unatupoteza, lakini hiki ndio nilichokuwa nakizungumza kwamba ndani ya Young Africans kuna fukuto zito ambalo linaendelea ya kwamba Kamwe, Haji Manara na pamoja na president wa Young Africans mambo hayako shwari. Na labda nikwambie tu kinachompa jeuri kubwa Haji Sunday Manara ni uwepo wa mwekezaji wa Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye ndiyo tajiri na mwekezaji wa Young Africans. Hawa ni marafiki wa muda mrefu sana, kwa hiyo ni ngumu sana kuona watu hao wanakosana. Marafiki watoka utoto unaambiwa. Lakini pia kinachompa jeuri Ally Kamwe ni uwepo wa Engineer Hersi Said ambaye ndio mtu wake mkubwa. Anaelezwa kwamba Engineer Hersi Said yeye anamuelewa zaidi Ally Kamwe na hamuelewi Haji Sunday Manara. Sasa hichi vitu viwili vinavutana na mpaka sasa hivi inaonyesha kwa ukubwa zaidi Engineer Hersi atakuwa ameshinda hii ngoma. Na taarifa za ndani ambazo nimezipata ya kwamba mpaka muda huu Haji Sunday Manara mambo sio mazuri. Yaani unaambiwa amelianzisha varangati zito na hataki kuelewa kabisa. Kile alichokizungumza kwenye media mida ya asubuhi ni tofauti na kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake. Yaani bara zito kwelikweli ambalo linaendelea. Ukumbuke ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo viliwapa maswali mengi sana mashabiki wengi wa soka na wanahabari wengi ni siku ya wananchi ambayo ilifanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengi walishangazwa baada ya kuona Ally Kamwe, mtu ambaye alipambana kwelikweli kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa kabla ya siku, lakini siku ya tukio yenyewe hakuonekana kwenye pichi katika utambulisho. Yaani hakuonekana kabisa kwenye pichi. Alikuwa anaonekana akiwa kwa nje ya uwanja, anaonekana katika uwanja wa Uhuru kule kwenye big screen ambayo ilifungwa kule, lakini na sehemu nyingine, lakini ndani pale hakuonekana. Wengi wakazua maswali, inakuwaje msemaji wa Young Africans ambaye amepambana kwa hiki kote hiki chote hapa hakuonekana? Na mtu ambaye alionekana kwamba kuwa na kipaumbele kikubwa zaidi alikuwa ni Bugatti Haji Sunday Manara, ambaye yeye ndiyo alifanya utambulisho katika siku ile. Sasa nikupenyezee kodi ya kwamba inaelezwa ya kwamba Kamwe alizila siku ile, na kama isingekuwa mihimizo kutoka katika viongozi wa Young Africans, bali Kamwe asingeweza kukanyaga kabisa, kwa sababu kubwa zaidi hataki kufanya kazi na Haji Sunday Manara. Yaani hawataki kufanya kazi. Kumbuka kwamba watu hawa kabla ya haya ambayo tunaona leo, watu hawa kabla ya hapo walikuwa hawako sawa. Yaani kabla ya haya mambo ya Yanga waliwahi kuvurugana hapo nyuma. Kwa mpaka sasa hivi kuna kale kabifu ambayo kanaendelea chini kwa chini ya kwamba Kamwe anaona ngumu kufanya kazi na Haji, lakini Haji pia anaona ni ngumu kufanya kazi na Kamwe. Kama ukumbuke kwamba Haji alizungumza kabisa kwamba mimi niyo msemaji wa Young Africans na sina boss. Ukumbuke ya kwamba Manara katikati alikuwa na cheche nyingi sana. Mimi ndio msemaji wa Young Africans, msemaji la timu kubwa Tanzania na Afrika. Kama ilikuwa kama kapoa hivi, na wengi walikuwa wanajiuliza kwani Kamwe yuko wapi? Bwana, mambo ni ya moto kweli kweli, na mjini sasa hivi kumechangamka na kumechangamka na hili sakata ambalo linahusu watu ndani ya Young Africans. Nani msemaji wa Young Africans? Mtu kakubali kwenye media, lakini ndani ndani ya moyo wake inaonyesha ya kwamba bado hataki kupewa kitengo chingine ndani ya Young Africans. Japokuwa aliulizwa ya kwamba vipi, akasema mimi niko tayari kufanya kazi yote ndani ya Yanga. Namzungumzia Manara, lakini kumbe hayuko tayari kufanya kazi nyingine ndani ya Yanga bali kuwa msemaji tu wa Young Africans. Hii ni kubwa mno na viongozi wa Yanga wanatakiwa kuwa nayo makini kweli kweli, kwa sababu hii inaweza kuja kuwa jambo zito. Nadhani Sunday watu wanamjua, mzee wa kuliamsha muda wowote. Nadhani wana Simba wanamfahamu vilivyo kweli kweli. Wengine ukipita kwenye comment wanakwambia mashabiki wa Simba wanakwambia kiko wapi? Umeona kiko wapi sasa? Watu wanakwambia kiko wapi? Wengine wanakwambia anatamani kurudi Simba lakini hajui aanzie wapi, maana alivyoondoka mambo yalikuwa shakara bagara, mbwembwe zilikuwa nyingi. Sio mimi, ni wao, maoni yao ambayo wanazungumza juu ya sakata hilo la Haji Manara na Young Africans na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Sasa mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho chote ambacho kinaendelea kuhusiana na watu hao na Young Africans, lakini president kamtaja msemaji wa Young Africans na hicho kinachoelezwa kwamba Manara hajakubaliana na hiyo. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kubwa zaidi usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran.